Kitu thamani ya yai anakatwa mkono. Anaiba kitu thamani ya kamba, yani kamba ile, anakatwa mkono. Bimantiki ya kwamba mtu huyu amelaaniwa, ambaye hathamini mwili wake, hathamini uhai wake, hathamini utu wake. Na hii ya kutokuthamini mwili, uhai na hata kitu cha mtu kutokukiheshimu inampelekea yeye kulaaniwa na Mwenyezi Mungu. Mantiki ya kwamba kwa kuiba kile kidogo tu anaweza kakatwa mikono. Na siku hizi watu hawakati mikono kama zamani. Yeye unaweza kukuta mtu kaiba laptop tu, watu wakampiga wakamuua mpaka akafa. Mpaka akafa yule mtu. Na haya yote watu wamesahau ile principle moja, kullu muslimin ala almuslimin haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu. Kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu vitu vikuu hivi vitatu. Cha kwanza, damu yake ni haramu kuua, usiue. Kakukosea, kakufanyia hila, mpeleke kwenye vyombo vya sheria. Wa maluhu, na mali yake ni haramu mtu kuichukua. Kinai kwa kile kidogo unachokipata. Wa ardhuhu, na mtu ana cheo, ni meneja, ni mkurugenzi, ukataka umshushe kwa maneno ya fitna, uadui na ubaya. Hivyo vitu vitatu tuviepuke sana, ni haramu. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tukinai kwa kile kidogo tunachokipata. Lakini wizi, mtu akiwa mwizi amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wasaa mwema.